Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwema ambao tumekuwa nao. Ninaamini ya kwamba unamshangilia Mungu na kumfurahia sana. Na tunakwenda kujifunza, na kabla ya kuanza tuombe. Baba Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri na mwema ambao Mungu uliye hai umetupa. Asante kwa maana tunakwenda kujifunza, utetu ndani unatiwa nuru. Tunazidi kuimarishwa na kufanya upya Bwana Yesu nia yetu na fikra na fahamu zetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia somo ambalo lina kichwa kinachosema nyakati za kuburudishwa. Tulikuwa tumeangalia sehemu ya kwanza kwenye ibada, nyakati za kuburudishwa zinakuwaje na zinakujaje na tunakuwa nazo vipi, nyakati za kuburudishwa. Na nitafanya summary kidogo ya kule ambapo tulipita. Na tuliona tulitoka kwenye kitabu cha Matendo mlango wa 3 mstari wa 19 mpaka 20. Matendo ya Mitume kuu mlango wa 3 mstari wa 19 mpaka 20. Matendo 3:19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Na ukianzia mstari wa 18 anavyosema, lakini mambo yale aliyobiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Kwa hiyo tumeona hapa Kristo alihubiriwa tangu zamani kwa vinywa vya manabii wake ya kwamba atateswa. Kwa hiyo manabii waliandika habari za Kristo kuteswa. Manabii waliandika habari za Kristo kuteswa. Na wakati Kristo amekuja ulimwenguni alikuja kuyatimiza ambayo amekwisha kuandikiwa. Ndio maana unaona kwenye Luka mlango ule wa 24, Luka mlango wa 24 ule mstari wa 25, Luka 24:25, unakutana na kitu ambacho kinatuelezea ambalo tumetoka kuangalia hapo, wanaposema manabii waliandika habari, walihubiri habari ya Yesu kuteswa. Kwenye Luka 24 mstari wa 25 anasema hivi, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Kwa hiyo kwenye Matendo mlango wa 3 ametuonyesha ya kwamba manabii waliandika au walihubiri habari za kuteswa kwa Kristo Yesu tangu zamani. Hapa Yesu anawaambia sasa mwenyewe. Kule manabii walisema, Yesu anawaambia mwenyewe ya kwamba wana mioyo mizito ya kuamini yote ambao manabii waliyasema. Mstari wa 26 anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Anaposema haikumpasa Kristo, anamaanisha kwamba walichokisema manabii ni kwamba Kristo anakuja kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Ukienda ule mstari wa 44, hiyo hiyo Luka 24:44, anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa. Unaona hapa anajipersonalize ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa. Aliyoandikiwa nani? Yeye Yesu mwenyewe. Ukumbuke Yesu ndo anazungumza hapa. Kwa hiyo anazungumza kwamba imenipasa yatimizwe yote niliyoandikiwa. Kwa kumbe manabii waliandika habari za Yesu mwenyewe. Sasa angalia aliyoandikiwa wapi? Anasema imenipasa ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Kwa hiyo kwenye Torati ya Musa unaona habari za Yesu, yatimizwe aliyoandikiwa Yesu. Na huku kwenye mstari wa 24 na 25 ametafsiri mambo gani ya kuandikwa, ya kwamba Kristo atateswa na kuingia katika utukufu wake. Kwa hiyo hapa Yesu anaambia imepaswa au ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Kwa hiyo Torati ya Musa ni vitabu gani? Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo hivi vitabu vya tano vya Musa vinaandika habari ya mateso ya Kristo na utukufu utakao kuwapo baada ya hayo mateso.
Alafu anasema na nini? Na katika manabii, maana kwenye vitabu vya manabii vyote vimeandika habari za kwake, inapaswa yatimizwe. Na kitabu gani? Zaburi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaonyesha wazi ya kwamba imepaswa yote yatimizwe. Ni kwa nini nimesema hayo? Ni kwa sababu kwenye Matendo mlango wa 3 ule mstari wa 18 ametuambia vizuri ya kwamba lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa. Kwa hiyo inatuthibitishia kwamba kweli Kristo aliandikiwa kuteswa tangu nini? Kwenye Torati ya Musa, kwenye manabii, kwenye Zaburi. Na manabii walikuwa wakihubiri hayo mambo. Kwa hiyo ukisoma habari za nabii Hagai, lazima ukutane na habari za Kristo kuteswa na kuingia kwenye utukufu wake. Ukisoma kitabu cha Maombolezo, lazima ukutane na habari za Kristo kuteswa na kuingia kwenye utukufu wake. Ukisoma Wimbo Ulio Bora, lazima ukutane na habari ya Kristo kuteswa na kuingia kwenye utukufu wake. Ukisoma Habakuki, ukisoma Sefania, ukisoma Hagai, ukisoma Malaki, narudia tena, ukisoma Malaki, lazima ukutane na habari za Kristo kuteswa na kuingia katika utukufu wake, kwa sababu Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba manabii walihubiri habari hizo. Ndio maana mfano ukisoma habari ya Yona, ukisoma habari ya Nuhu, ukisoma habari ya Habakuki, anaambiwa iandike njozi, kwa maana haitakawia kuja. Kuna watu wakisoma pale unajua kwamba imeandikwa habari ya maono, imeandikwa habari ya wewe kuandika njozi yako unatamani kuiona. No, ameandika iandike njozi kwa sababu haina budi kuja. Anasema ijapokawia ingoje, kwa sababu haina budi kuja. Anasema hivi, wala haitakawia wala kuchelewa. Tukipata nafasi kidogo tafsiri vitabu hivyo, kidogo kuangalia. Ukisoma Ufunuo wa Yohana unaona habari gani? Kristo kuingia katika utukufu wake. Sasa tusiende huko sana. Nimejaribu kuonyesha hivi ili uone alichokuwa na kisapoti hapa, ya kwamba Kristo tangu zamani alikuwa anahubiriwa. Sasa mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sasa okay, ngoja nifafanue kidogo. Mstari huu wengi wanatumia kwenye kuhubiri habari ya revival. Habari ya revival, habari ya uamsho. Habari ya uamsho. Nyakati za uamsho, habari ya uamsho. Lakini it's not, haielezei habari za uamsho. Nyakati za kuburudishwa, times of refreshing. Hizi nyakati